Jina langu ni Jamila Mbugua, mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli. Kumbuka unaweza kuzungumza nasi katika mitandao yetu yote ya kijamii at KBC Channel 1. Hivi sasa, ndugu mtazamaji, tunaungana moja kwa moja na mwenzangu Regina Manyara ambaye yuko kule mjini Berlin akituarifu mengi tu yanayojiri katika ziara ya Rais William Ruto. Hujambo Regi, na kama unanisikia tafadhali endelea kuzungumza nasi. Karibu sana katika Dira ya Magwiji.
Naam, shukran sana Jamila. Tuko jijini Berlin, Ujerumani, na kama unavyotizama taswira hivi ndivyo ilivyo. Nyimbo, nyama choma, Wakenya wazidi kuonyesha mbona Kenya ni nchi maarufu sana kwa utalii. Nataka kumwalika mwanafunzi mmoja Alice kutoka Nairobi ambaye amefika hapa Burgerfest atueleze mbona alikuja hapa kwa maonyesho haya ya Burgerfest. Alice, why are you here for the Burgerfest?
First of all, my name is Alice Wanjiru. I am 10 years old. I'm in year 6, Brookhouse School. I am a climate action ambassador for NEMA and Kenya Scouts.
Yes.
So I'm here at the Burgerfest to talk about climate change. I was invited by the president of Germany, and I was able to get an appointment with the president of Kenya back in Kenya. So then I can meet him, and then we'll make my way forward in climate change.
Aha. Kama unavyotizama, haikuwa tu mambo ya vyakula, miondoko, bali pia kulikuwa mambo ya hali ya kuzungumza, mambo ya hali ya anga na pia biashara. Nataka kumwalika mwenzangu pia ambaye ametoka Kenya lakini amefanya miaka mingi kazi pale Kenya na umaarufu kwa mambo ya utalii. Karibu Monica. Mbona Ujerumani, mbona Wajerumani wanapenda kuja kuzuru Kenya?
Naona hii baridi ya hapa pale hapa yetu Mombasa iko jua kali, climate mzuri, chakula iko sawa sawa, mboga napata ni fresh, hana dawa nyingi, nyama iko freshi, samaki inatoka ocean, chakula mzuri, watu iko friendly. Natembea Kenya kima kilomita 80 kilomita, 100 100 kilomita, napata area tofauti tofauti. Wewe natembea Kenya ni kama tembea Afrika mzima, kila mali napata tofauti areas, watu wazuri sana, na watu hapa iko open, iko friendly, na karibisha wa utalii, na utalii napenda ile maji sisi naoga hapa ocean yetu iko moto, sina baridi, hakuna baridi kama hapa.
Hakuna baridi. Sasa hapa tuko Burgerfest.
Burger Fest.
Tungependa kuambia Wajerumani wanaokutizama sasa, mbona waje kuzuru Kenya?
Kenya mzuri ni watu mzuri sana, very friendly watu, na sisi napenda hawa Ujerumani. Iko rahisi, naingia ndege Frankfurt na jioni subuhi wewe iko Mombasa, naingia hotelini na enjoy nice climate, friendly people na watu wazuri sana hapa Kenya. Natapenda utalii kuja toka Ulaya.
Bas, umemsikia Monica ambaye amezuru Kenya na anafanya kazi pia pale Kenya, na ako hapa kwenye hafla ya Burgerfest kuwahimiza Wajerumani waje wazuru Kenya na waweze kuenjoy, to get to enjoy why Kenya is indeed an ideal destination. Swali langu kwako Jamila, Alice amepanda miti 20, 20,000. Je, wewe umepanda miti ngapi? Haya, tutazidi kuendelea na hafla hii ya Burgerfest na tunatumai kwamba Wakenya na pia Wajerumani watazidi kutangamana na Kenya itazidi kunawiri kwenye utalii. Kwako Jamila.
Sana Regi kwa matangazo hayo kutoka moja kwa moja kule Berlin katika tamasha ya Burgerfest. Bila shaka huyo Monica amezungumza mengi sana tu.
Bila shaka ametuuza kama Kenya, kama nchi, na ametoa himizo kubwa tu kwa ambao hawajafika Kenya, basi wazuru Kenya.